Tetesi za soka barani Ulaya bwana zinaendelea kupamba moto kwelikweli, na hapa ninazo stori tatu kuhusu vilabu vikubwa bwana huko duniani ambavyo vinafahamika pia kwa ukubwa zaidi. Mimi naitwa Eid Mula, hii ni SamMisago Sports. Karibu nikufahamishe mwana michezo uweze kufahamu. Stori ya kwanza ni kumuhusu kiungo ambaye ni raia wa Uingereza, namzungumzia Eric Dier kutokea klabu ya Tottenham Hotspur, vijana wa Jose Mourinho. Bwana huyu mwamba amefanikiwa kuongeza kandarasi mpya na ataitumikia klabu ya Tottenham mpaka ufikapo mwaka 2024. Kwa hiyo hii ni habari njema pia kwa Tottenham Hotspur kwamba kiungo wao Eric Dier licha ya kuwa juzi kati kidogo alikuwa na sakata la FA kupigwa faini na nini, lakini ameweza kuongeza kandarasi mpya na atatumikia klabu hiyo mpaka mwaka 2024. Lakini pia siku ya jana bwana, mazungumzo yaliweza kufanyika kati ya bwana sentafu wa klabu ya AFC Bournemouth, moja kati ya klabu ambayo sasa hivi ipo katika nafasi mbaya ya kuweza kushuka daraja. Kwa hiyo klabu ya Manchester City ikaona kama ikitokea wameshuka basi acha mazungumzo yaanze mapema kabisa kwa ajili ya sentafu wao yule Nathan Ake, bwana kijana ambaye ameonekana pia kufanya vizuri sana katika msimu huu na msimu ambao umepita wa mwaka 2018 2019. Kwa hiyo klabu ya Man City tayari ipo katika mazungumzo makubwa kabisa ya kuhakikisha ya kwamba wanamnasa Nathan Ake na bado hawajafikia makubaliano, ila tayari mazungumzo yamekwisha anza. Mambo ya pesa na nini pia bado haijafahamika. Nitahakikisha pia unaweza kufahamu ni dau gani ambalo amepangiwa huyu Nathan Ake baada ya kufikia makubaliano kati ya pande hizi mbili, kati ya Man City na AFC Bournemouth. Lakini pia story kumhusu kijana ambaye alitaka changamoto mpya na akaweza kuruhusiwa na klabu yake kutokea huko Ujerumani. Na wazungumzia miamba wa Bayer Leverkusen, kijana ambaye ana umri wa miaka 21, Kai Havertz, mmoja kati ya kijana ambaye vilabu vikubwa vitano duniani tayari vimekwisha taka kuwania saini ya kijana huyu. Naizungumzia Barcelona, Real Madrid, naizungumzia Bayern Munich, naizungumzia pia klabu ya Chelsea pamoja na Manchester City, moja kati ya vilabu tajwa ambavyo vinataka kuwania saini ya huyu kijana. Moja kati ya klabu ambayo imeonyesha nia kubwa sana ni miamba kutokea huko London, nawazungumzia Chelsea the Blues kutokea darajani, nao pia tayari wamekwisha anza mazungumzo makubwa ya kuhakikisha ya kwamba wanamnasa Kai Havertz. Bwana, msimu unaokuja kutakuwa kuna changamoto kubwa kweli kweli mwanamichezo. Moja kati ya vitu ambavyo tunaenda kuvishuhudia hapa, ukizingatia kwamba corona nayo ilisababisha kidogo watu kuingia kwenye hasara, lakini pia vilabu vingine vikiwa haviwezi kufanya usajili kutokana na kuyumba kidogo kiuchumi, lakini wengine bado wanaendelea kutoa pesa kwa ajili ya kuongeza ukubwa wa kikosi. Chelsea msimu ujao bwana itakuwa haikamatiki kweli kweli, Timo Werner, lakini pia kijana Kai Havertz naye akifanikiwa kutua, lakini pia kuna stories kubwa ambazo sasa hivi zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Cristiano Ronaldo bwana pia kujiunga na klabu ya Chelsea, ila bado haijafahamika. Na moja kati ya klabu ambayo inafanya usajili wake kisiri ni klabu ya Chelsea. Tunakuja kushtuka tu tayari kijana ameweza kusajiliwa bwana. Kwa hiyo ni moja kati ya habari njema hizi kwa klabu ya Chelsea. Kama itakuwa ni kweli, itakuwa ni heri sana kwao, Ronaldo kurudi tena Uingereza. Haya bwana, mimi sifahamu, lakini ujumbe ndio uko hivyo kwa klabu ya Chelsea. Wanamtaka kijana huyu Kai Havertz mwenye umri mdogo kabisa, lakini ameonyesha kiwango kikubwa kabisa katika msimu wa huko German Bundesliga, ligi kuu soka nchini Ujerumani. Mimi naitwa Eid Mula, asante sana kwa DStv pamoja na Cheza Pesa.